Tusiwakatishe tamaa ndugu zetu tunapowaona wametoka kwenye mstari, tusiwakatishe, tusimsaidie shetani. Mungu anapokea toba kwa mtu yeyote wakati wowote. Watu wanaporudi kwa Allah wakiwa walikuwa wamekosea, kuna watu wengine huwakatisha tamaa na kusema maneno mabaya sana. Ni kwamba hawajui dini yao, ndio maana wanafanya maneno yao, wanafanya vitu hivyo. Lakini ukiwa unamjua Allah na ukarimu wake, huwezi ukamkatisha tamaa ndugu yako, bali muhamasishe arudi kwa Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote akiombwa msamaha. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Mtume uambie Allah anakuiteni enyi waja wangu ambao wamefanya madhambi yamepitiliza katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa rehma za Allah. Huo ni ujumbe wa kuondoka nao. Tusiwakatishe tamaa ndugu zetu tukiwaona wameteleza, wametoka kwenye mstari, tuwahamasishe na tuwaonyeshe aya hii, Mungu humsamehe yoyote dhambi zozote akiomba msamaha.